Tafadhali.
Wow. Oh, haleluya! Kupitia kipindi chetu pendwa kabisa cha Gospel Time Street by Street, wiki hii nimekuleta Bulula. Bulula iko Golani na Golani ipo wilaya ya Ubungo. Hii ni kata ya Saranga. Ukifika tu hapa Bulula utaweza kukuta kanisa ambalo linaitwa Pentecostal Street. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Balegu. Pastor Balegu utaweza kumkuta hapa akiwa anafanya kazi ya Mungu, na hakika utaweza kubarikiwa ukifika hapa, kwa sababu Mungu anamtumia kwa viwango vingine. Kama unasikiaga viwango vingine, basi ukifika hapa katika kanisa hili la P.G.M, basi utamkuta mtumishi wa Mungu yuko hapa. Nimefika hapa pamoja na jopo langu ambalo ni jopo la CB Production pamoja na jopo langu la uinjilisti. Tumeweza kufika, tumetia kambi hapa na tumeweza kuhudumu. Baada ya kuhudumu, kama kawaida yangu, kupitia kipindi changu kizuri kabisa nilichokuandalia ambacho kinaitwa Gospel Time Street by Street, nikasema oh, mtazamaji, na wewe uweze kuangalia sasa, uweze kuvutiwa na mambo ya Mungu yalivyo matamu matamu, ili kama hujaokoka na wewe pia uweze kuokoka. Tafadhali naomba kata rufaa ya wokovu hapo ulipo. Nafikiri unaitazama KSTV na hujaokoka, basi kata rufaa, amua kuokoka, tafuta kanisa la Pentecosto popote pale, ingia, sema hakika nimeshuhudia kipindi kizuri kupitia Gospel Time Street by Street KST, nimeamua kuokoka. Usilazimishwe na mtu, kutoka moyoni, nenda kaokoke. Kipindi hiki kiweze kukutoa mahali na kukupeleka mahali. Leo tupo Bulula. Bulula, mambo ni fire, mambo ni moto. Nifuatilie mpaka mwisho, mpaka kwenye mahojiano mawili matatu pamoja na Pastor Balegu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Naitwa Samson Simon ambaye nakuletea kipindi hiki kizuri kabisa. Hapo nyuma ya kamera yupo cameraman ambaye naye pia ni manager wa CB Production, mimi nikiwa kama mkurugenzi au director wa CB Production, lakini wapo viongozi wengine nyuma ya kamera. Okay, na timu yangu yote ya uinjilisti, Sinai Gospel Dancers, Sinai Gospel Singers, pamoja na kwaya Sina Amani Kwaya, wote timu yangu nzima nimeweza kuingia nayo hapa Bulula P.G.M. God bless you, andamana na mimi mpaka mwisho.
Tengeneza na Bwana Yesu akirudi uweze kwenda naye mbinguni. Nataka nikueleze kwamba yani moto uliwaka hapa kweli, watu walitengeneza na Bwana. Huo ni wimbo mpya kabisa kati ya nyimbo za mtumishi wa Mungu Apostle Samson Simon ambao unasema tengeneza na Bwana. Apostle Samson ameweza kurekodi nyimbo zake sita na huu ni wimbo wa sita, na sasa anaenda kukamilisha albamu yake na hatimaye ataelekea kwenye uzinduzi mkubwa kabisa. Kabla ya uzinduzi ataitambulisha album. Nataka nikueleze kwamba nyimbo hizi zina ujumbe mzuri sana. Hapo anakuambia tengeneza na Bwana. Tafadhali sasa nitakuletea kila kitu. Hii ni sehemu ya kwanza tu, nitakuletea sehemu ya pili, sehemu ya tatu na kuendelea. Tafadhali usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kabisa kutokea pale Golani katika mtaa wa Bulula. Kipindi ni Gospel Time Street by Street. Tafadhali usiondoke hapo. Amen.
Shika kitovu yake mara moja. Kuna nguvu zinawasiliana kitovu hapa. Shika kwenye kitovu, mkono mmoja kichwani, mkono mmoja kitovu. Kuna nguvu zinawasiliana hapa, kuna nguvu zinawasiliana hizo, nazifyeka. Moja, mbili, tatu, out!
Kipindi cha maombi na maombezi, watu walifunguliwa, watu walitolewa kwenye mashimo, hakika walibaki huru kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watumishi wa Mungu waliweza kuwahudumia watu waliofika hemani, na sisi tuliweza kushuhudia kupitia kipindi hiki cha Gospel Time Street by Street. Baada ya kutembelea kanisa hili la P.G.M, tuliweza kujionea wenyewe na tukasema tuweze kukusogezea. Watu wote wa Golani, wakaazi wa Bulula, sogeeni hapo hemani katika kanisa hili zuri kabisa. Hakika pelekeni matatizo yenu pale na Yesu wa Nazareti atawafungua, kwani anawatumia watumishi wake, mchungaji kiongozi Pastor Balego pamoja na Mrs. Balego na watumishi wa Mungu wengi. Mtazamaji wangu, hii ni Gospel Time Street by Street.
Tafadhali subscribe.
Endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, sehemu ya pili inakuja.
Tafadhali.